Mahali mimi nilipigiwa simu nikiwa Mwatate, nikaambiwa huu Mwenda wako Mwenda anauawa na bibi yake. Hai, nikauliza anauawa namna gani? Saa ile mimi nilikuja, mimi saa ile wakati niliingia, kaingia hapa nikaita wazee wa hapa karibu na kwetu hapa wote, majirani, watu wakakuja hapa kutusaidia hii maneno. Alafu kuingia ndio tulichanga pesa kwenda kuangalia kwa maneno mazishi, tukapanga na wao na wenye kamati ndio wako hapa. Tuliambiwa Mwenda ako uhai. Wakati hata tulimaliza hii maneno kabisa kuzika mtu kuenda kuchukua mochari. Sasa si ndio mimi nikampigia simu, nikampigia jamaa mwingine walikuwa wanatunda na yeye miraa. Akapea Mwenda simu, tukaongea. Nikaambia watu wote hapa tulikuwa tunachanga pesa hapa, tunachukua mwili tunaenda mochari. Sasa Mwenda ako uhai bwana, tukakuwa na furaha sana. Sasa ndio kulifanyika hivi,
Kuenda kwa polisi.
kuenda kwa polisi sasa. Tukaripoti mahali kunaitwa Dhame Mutwati pale. Polisi naye wakuja hapa wakatuonjia kidogo kidogo hapo, tukaongea na wao wakaangalia hiyo maneno hapo. Mwili waya sulika kutoka hiyo siku, wanataka pesa, wanatuambia hii gharama iko hapa inataka pesa kiasi fulani kiasi fulani, na tuna pesa.
Wanataka pesa.
Kiasi gani? Pesa ngapi?
Pesa kama 60,000 70,000 gharama ngari kutoka Maua haya kuya kutoka wapi wapi. Sasa tuko na sisi tuna kitu. Sasa mimi nasikia mbaya bwana, na hata hii maneno inatupa mimi hata wakati hapa hata kazi sifanyi, kuangalia hiyo mwili. Si ndio tunaomba usaidizi tu, hata watu wale wa majirani tunakaa na wao hapa saa yote saa yote, hata wao wafanyi kazi.
Kwa majina naitwa Maria Kitonga, mimi ni mkaaji wa hii kijiji. Baada ya wiki moja kijana yake akatokea akasema, mimi sijakufa, niko hai. Tukasanganyikiwa, tukashangaa sana. Kutoka wakati huo bado hajapata usaidizi ama nauli ya kuenda huko kuandikisha hiyo ripoti huko Maua. Sasa tunataka tusaidiwe ili tupate hiyo barua na itiso ya wakili, hii mwili kuje ipupuliwe tupate afueni. Hatulali usiku kwa sababu tunalala hapa tukikaa tukilinda hii mwili usiku, tunalala mchana, tunashindwa hata na kufanya kazi. Sisi kama wakaaji wa hii kijiji hatujawahi ona mambo kama haya tena. Hii ndio mara ya kwanza.
Tuko na challenge kidogo, hiyo familia hawajaenda kule Maua kotini jana, wangechukua hiyo affidavit jana kutoka kotini, ndio pathologist akuje kuja kufufua mwili ipelekwe mochari. Ile family imezika mtu, hiyo mwili ndio wanafaa kwenda kotini wakiambatana na askari wetu wa sign affidavit kwamba mwili si wao, mtu yao amefufuka, yani amekuja, ndio wapewe ruhusa ya kuja kuchimbua na pathologist mpaka akue Mwenda, mpaka akue, mpaka aende kotini aseme yeye hakukufa, yeye ako hai, sababu inasemekana yeye ndiye alizikwa, na yeye ametokea na watu wake wanamjua, mpaka waseme huyu ndio mtoto wetu ambaye tulizika bila kujua kwamba ni yeye. Ndio hii mwili itafutiwe wenyewe. Tuendelee kutangazia watu wale wako na missing person wakuje kutambua. Gharama hiyo itatajwa na koti mahali kama kuna fee inalipwa ya kuja kuchimbua, kama pathologist analipwa akifanya postmortem, Hiyo itajulikana na watu ya kotini.
Kwa majina vizuri, naitwa Susan Mutethia. Mimi ni mkaazi wa hapa Loire. Sasa sisi hatuna la kufanya, tunaomba serikali tu itusaidie kuondoa huu mwili hapa, juu hatuna kitu, magharama ni mengi, hatuna chochote. Tuliamua kuchanga, tukachanga, tukaleta, tukashika. So sasa tukiambiwa tuchange hii ya round 2, tunajaribu kusanga. Ukiendea mtu tuchange, anasema siwezi kuchanga. Sasa sisi tuna confuse. Sasa tutafanya aje? Tunaomba watu wa usaidizi, watu wema watusaidie kuondoa huu mwili na roho zetu tutasikia kama tumepumzika. Tulienda huko na familia, nilikuwa napeleka familia ndio waende waendee mwili wao. Tukaenda kama vizuri kama kawaida, ule mwili tuliitishwa nguo, mtu akawekwa kila kitu. Sasa akiwa hapo kwa sanduku, tulienda tu nika confirm, hata ukimwangalia hakuwa kama mtu. Alikuwa ameumia sana uso, juu alikuwa amepigwa na jiwe hii side. Uso ukakaa namna hii, so huwezi muelewa. Alikuwa amekunjamana kabisa. So tukashindwa kuelewa. Ilibidi tu tuview mbonde tukaview, lakini hatukuwa tunajua kama ni Mwenda ama si Mwenda. Serikali walikuja hapa wakasema huu mwili lazima mkae hapa usiku na mchana, juu mwili hiyo tukae hapo, juu hiyo mwili ikiibiwa, sisi zote pamoja na huyu mzee tuko katika shinda. So inabidi tukae hapa usiku na mchana, hakuna watu hawaondokangi hapa, hata njaa inatuua mpaka kwa sasa, hata kutoka jana hatujakula, hatujakunywa, tunaishi njaa tu hapa.